Nipo out of control. Najua that I had a man, but I want you to know, yeah, escredai. Ulazimishi me to understand you. All I can say, nguganire. It's not
Hey, what's up my people? Ninaitwa Witness, the fitness or the symbol of greatness, at your service, your highness. Mi ni hip hop artist, lakini pia ni mwimbaji, pia ni dancer, na nimejulikana sana kupitia kundi ambalo lilivunjika linaitwa Wakilisha,
Mbona nami kwako nimedata, tumezimikiana kama na mama walivyokutana, sijui la kufanya.
ambalo lilikuwa lina Sha, marehemu Langa, RIP, na mimi mwenyewe Witness. And after that nikawa ninafanya shughuli zangu mwenyewe za muziki pamoja na biashara mbalimbali.
Okay, mi naitwa Ochu Sheggy. Ni mwanamuziki, ni mtoto wa mwanamuziki marehemu Eddie Sheggy. Yeye alikuwa anafanya muziki wa dance, mi nafanya bongo flavor, nafanya vitu vingi kidogo kwenye muziki.
Yuko hapa muda wote naomtaka, sauti kama wale zagazaga, paza sauti true kwangu hey.
Lugha yetu ya taifa Kiswahili, kwa nini tusiboreshe kwa majivuno, majigambo na
Mwaka huu nimerudi rasmi na mwezi wa kwanza nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Chunga Mdomo Wako, ni video.
Kwa usemayo yatakusuta, haya usemayo kelelelele mdomo utamaliza yote, utakuponza mdomo. Kupigana pigana na kutukana ni mambo ya kizamani.
Mara nyingi hili swali limekuwa likiulizwa na kila nikienda kwenye interview linaulizwa. Nafikiri sababu kubwa ni inatokana na kwamba haijawahi kuwekwa wazi sababu halisi ama ukweli halisi wa kilichokuwa kimetokea. Kiukweli ni kwamba kipindi hicho sababu kubwa iliyosababisha tuvunjike ni kutokana na management yetu kuwa imetuongopea kwamba baadhi ya asilimia ambayo ilikuwa inarudi South Africa kwa wale ambao walikuwa wameendesha shindano la Coca-Cola, ambao asilimia hiyo ilikuwa ni 53. Kiasi kwamba ni kwamba kila tukifanya performance na shughuli zozote zilizokuwa zinaendelea, ilikuwa hicho kiwango kinakatwa na kutumwa South Africa. Matokeo yake ikaenda baadaye, kwa sababu hali ya kimaisha, tukatokea kuwa tumelalamika kwamba hiki kiwango cha fedha tunachokipata hakitoshi na kukidhi mahitaji. Kwa katika kufuatilia fuatilia ikaja kugundulika kwamba kumbe zile pesa ambazo walikuwa wanasema kwamba asilimia 53 zinarudi South Africa haikuwa ni kweli, ilikuwa ni uongo. Wao Coca-Cola Popstars wale walikuwa wameendesha hili shindano, wao nia yao ni kwamba wanataka kuondoa vijana mitaani na wale wanamuziki, watu wenye vipaji waweze wakasupport. Na ndio maana baada ya sisi kuwa tumetoka South Africa, ilikuwa imepangwa kwamba baada ya miezi mitatu tunatakiwa tu tumeshatoa album, ambayo album hiyo ingetuendeleza sisi. Kiasi kwamba kipindi cha miezi mitatu ile sisi tulikuwa tunapokea mshahara kutoka South Africa. Kwamba ikifika miezi mitatu tumetoa album, maana yake tutaweza kujiendesha wenyewe. Kuna groups ambazo zilifanya hivyo miezi mitatu wakatoa album kweli na wakajiendesha wenyewe, na kuna zingine ambazo hazikuweza kufanya kama ilivyotakiwa kufanyika, wakawa wamevunjika.
Sipati jibu kamili, nachoongea Wabongo, Kimombo, Kiswahili.
Hiyo kiukweli, yani siku hiyo nakumbuka nilipata hiyo taarifa. Kwanza sikuwa nimeamini, la kwanza. Unajua mara nyingi lazima mtu aseme sijaamini, kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa tunaishi, naweza nikasema tunakuwa kama tuna kiburi cha uzima kwamba tutakuwa tunaishi tupo tu, it's happy time, it's fun. Nikawa baadaye nikaja kupata kweli baada ya kuanza kupigiwa simu za interviews. Kiukweli nilikuwa kama nimepigwa na shock fulani hivi ambayo nilikuwa mlangoni, ile simu niliiachia niliyokuwa niko nayo, yani nikaishiwa nguvu kiukweli. So man, Kwa sababu nikaanza kukumbuka what happened between me and Langa and South Africa, na vile vile ni wakati ya mmoja watu ambao walikuwa wananipa changamoto sana kwenye upande wa uandishi. I don't know, please, I just don't want
Skuli masomo wangetafsiri Kiswahili, unafikiri watu wangefeli na kupata sifuri na kueleza.
Nimefanya nyimbo nyingi kwa sababu nimeshakuwa kwenye record label tofauti tofauti, lakini tukashindwana kwa sababu ya management. Unakuta haiko sawa, unaondoka, unakutana na watu fulani, unafanya kazi. Lakini wimbo ambao watu walitokea kuupenda sana, kuna wimbo unaitwa Kiingereza.
Utaongea nini na wazungu wakati hujui Kiingereza?
Kwani umesahau mke wangu, mbona nikilewa naweza tena? Kabla hujapiga pasi, naomba niagizie pombe, nikilewa mapema itakuwa safi.
Watu walitokea kuupenda na wanaupenda mpaka kesho. Witness ndio na project naye inaitwa OCHUNESS. Ni project ambayo itakuwa inaendelea tu. Baada ya muda tunasimama, kila mtu anaendelea na mipango yake, then inarudi.
nikazie kwenye OCHUNESS. OCHUNESS kama ulivyokuwa umesikia, Ochu is Ochu, Ness it's witness. Yani muunganiko wa witness na Ochu, that is OCHUNESS. Tumeshafanya one video ambayo inaitwa Think About It,
Kwenye TV nilikufanyia madhambi, kutumia picha ya CD, magazeti ya Ulaya tena situmi.
Right here. Ukitaka nijisikie vizuri, we touch me right there. Ukitaka nichanganyikiwe kabisa, just touch me right here, here, here.
na tunafanya projects zingine. Kwa mfano kama sasa hivi tunachofanya ni kwamba baada ya kutoa ile video Think About It, watu wakawa wameuliza sana kwamba kwa nini nyinyi ni group? Sisi sio group, tunafanya kazi kila mtu kivyake, lakini hiyo ni project. Isipokuwa sasa tukaamua sasa mwaka huu tutakachofanya tunatengeneza trend. Mwezi wa kwanza ulipofika tumetoa ngoma mbili, ambao mimi nimefanya Chunga Mdomo Wako, nimeimba na kurap, yeye akafanya inaitwa Ntendezeze. Sawa. Then sasa hivi tena tunatoa nyimbo mbili. Yaani kwamba kila tunapotoa ngoma tunatoa mbili mbili, alafu baadaye tunatoa moja ya OCHUNESS. So that's what we're going to do. This is the favorite verse ambayo nilikuwa naipenda kwenye Wakilisha. Yeah. Yo, mzuka umeshanipanda mwanangu, nataka nimwage manyanga, nikupe za kijapenga unapenda za kimachinga, miyosho yosho kayo tomodachi no ipai hai imakara watashi mwana uzenze wakara nai hai.
Kale kasuti kangu kazawadi alikonipa kaka wa Dar es Salaam, ndiyo kata nipo maridadi, ukumbini kote watanifahamu. Naomba uipige pasi mke wangu, ila chunga usiunguze. Tomorrow, the day after tomorrow.
What?
Think about it, jibu le kiporo.
Okay.
Tomorrow, the day after tomorrow.
I have to choose between my man and studio standing microphone. Njeriwe, the position at night. Nikki spit some education of light. Right in the middle so tight. Now boyfriend the mic, setting it right. He wants me back home.
Female rappers ni sio tu kwa Tanzania, ni kwa nchi zote inakuwa ni ngumu kufanya vizuri, lakini huku nafikiri imekuwa wazi.
I can't get uza uru my back.
Ni kwamba moja ya sababu ambazo ni ngumu, huu ni mchezo wa wanaume, walianzisha wanaume. Kwa ni kwamba mwanamke yote ambaye anataka kuja kufanya huu muziki inamaanisha kwamba awe na kitu cha ziada. So mara ya kwanza ikawa mwanamke akitaka kufanya kitu cha ziada lazima awe kama mwanaume na yeye mwenyewe aonekane mkakamavu, mgumu na vitu kama hivyo. Lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba tutakapotaka kufanya biashara sasa inabidi wanawake hawa wawe sexy, sawa, angalau kama pia vile vile awe na competition nyingine. Kwa mfano ukiangalia watu walikuwa wamefanya vizuri akina Foxy Brown, akina EVE, sasa hivi anafanya vizuri nani, Nicki Minaj, she's sexy, unaelewa? Vile vile pia kunatakiwa kuwa kuna management yake pia inafanyeje. Sasa ukija kuangalia upande wetu sisi, asilimia kubwa artist hawa huwa hawana upeo mzuri wa kielimu, hawana uelewa mzuri pia wa biashara yenyewe. Vile vile mwisho wa siku wanataka kuleta yale mambo ya kigumu ambayo ni mambo ya kizamani. Sasa hivi watu wanataka kufanya biashara, unafanyaje biashara? Angalia biashara jinsi inavyoenda.
So lakini
Sorry, didn't mean to call you,
but I couldn't fight it.
I guess I was weak,
couldn't even hide it. And so I surrender just to hear your voice.
I don't know many times I said
I'm gonna live without you.
Maybe someone else
standing there beside you. There is something, baby, that you need to know. That is beside me, I feel like I'm dying. I have to see you. It's all that I'm asking, baby.
Yo, that is us. This is Witness the Fitness, or the symbol of greatness, aka Kibonga Mwepesi.
Ochu Sheggy, aka the Digital Bushman.
Kwa pamoja ni You're watching
OCHUNESS. Global TV
Online, baby.
Ngaka nama nyumbani, hotelini, ughaibuni, rubani ondoshi ndege hewani pasipotumia mikrofoni, ndo yanipa jeuri ya kuishi duniani, zenye virungu sikioni, wireless zipendazo kaa kifuani, zenye receiver kiunoni, kamba ndefu hadi ukutani, makabrashani, doctors prescriptions. Witness.